Kusema ukweli, kifo cha Raila Odinga kimenihuzunisha sana. It is hard to believe that Raila Odinga is no more. Yaani saa hii baba hayuko kabisa, Rawa hayupo, ni ngumu sana kuweza kuamini. Raila Odinga ambaye mimi wakati nakuwa nikiwa mdogo nilikuwa nafikiria Raila Odinga ndio president. Yes, nikiwa mdogo nilikuwa nadhani Raila Odinga ndio president because ni mtu ambaye amefanya makubwa kwa taifa letu la Kenya. Talk about multipartyism. Talk about democracy. Talk about devolution. Yaani kila kitu mzuri unamtaja Raila Odinga katika taifa letu la Kenya. Sasa ametuacha, yaani ni ngumu sana kuweza kuamini. Inauma. Kuna viongozi wengi ambao wamefariki hapa nchini Kenya. But mimi hii ya Raila imenigonga. Hii ya Raila imenipiga, sikudanganya mtu. Hii nayo imenipiga vibaya sana. Sisi Gen Z, maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini, master wetu ni Raila Odinga. Kwa sababu ya Raila Odinga pia ndo manake tunatoka barabarani kuweza kuandamana. Raila Odinga, kifo yake imenihuzunisha sana. Yaani mpaka bado siamini kama Raila is no more. Kubwa zaidi pia Raila Odinga ni shabiki mkubwa wa Arsenal. Namkumbuka nikiwa mdogo pia kuna wakati alikuwa anatangaza game fulani. Anasema wakati wa siasa anakwenda Cesc Fabregas. Raila Odinga mazee imeniuma sana.